Grace. Leo tuko na dada yetu hapa. Kwa majina atakwenda kujitambulisha mwenyewe.
Ya, kwa majina naitwa Mado,
Dada, umejitambulisha majina yako lakini kutuambia unaishi wapi?
naishi Sweden,
Sweden sehemu gani?
Sandviken.
Unaishi na familia ama unaishi peke yako?
Ya, siishi na familia, naishi peke yangu.
Unasoma?
Ya, nasoma.
Soma.
Ya, nasoma.
Ya, darasa la ngapi? Umetuambia unasoma lakini hakutuambia kama unafanya kazi. Unasoma unafanya kazi ama unasoma tu?
No, nasoma tu, sifanyi kazi.
Aha. Toka ufike hapa Sweden unajua kufanya kazi?
Sijafanya kazi.
Hata pratique?
Ah.
Okay. Familia yako inaishi wapi hapa Sweden?
Familia yangu naishi Kristinehamn, ndipo tunaishi.
Okay dada, kwa hapa Sweden mtu gani ambaye unaoga naye ukaribu sana ukasema huyu mtu na ukaribu naye ama rafiki yako ni nani?
Hapa Sweden. Na unaweza kuwa na marafiki lakini hautoaminia. Yeah,
Hapo jani hapo bado.
ndo hapo hivyo.
Okay dada, tumekusikia kwa sababu umesema Okay dada, umesema unaishi peke yako. Na hivi gisi unaishi peke yako, kuna muda mtu akiishi peke yake kuna kale kaugumu kidogo ka maisha ama kanini. Hivi wewe ni mtu gani kabisa unasemaga hapa nikienda kwa huyu mtu inakuwa na hivi na hivi, yani anaweza kanisaidia kwa yale matatizo ambayo niko nayo. Una rafiki?
No.
Kwa nini una rafiki?
Ah, sipendi tu warafiki tu.
Kwa sababu gani upende wa marafiki ama rafiki?
Ya, unaweza kuwa na rafiki hapa Sweden, lakini ule mtu hautamwaminia cha kwanza. Unaweza.
Wewe hautamwaminia kiaje? Ama utajua, yani utamuona tu mtu unasema eti huyu simwamini.
Okay, unaweza kuwa na shida lakini ukienda kwa mtu uende kumuomba kitu, ukimpatia mgongo anabakia na kusema.
Ndio. Sasa hauwezi ukafanya kwa sababu mtu uliona mtu anamsema mtu mwingine ndio ukasema na mimi siwezi kwenda hiki kitu. Kwani ushakuwa na mtu kwenye urafiki ama ukaribu, ule mtu baadaye mwe kutengana akatoka kwenda kusema kwa mtu mwingine.
Inakuwa tu habari ya watu, unajua watu wawili wakikutana wanakuwa nasemana tu.
Yaani ina maana we unaogopaga kuingia lakini haujawaga na rafiki.
Yeah. Tulikutana kwenye masherehe, urafiki. Ila mtu akiondoka kwao, urafiki unaisha.
Okay. Sasa kama una shida ama umebanwa, yani unatafuta ule msaada, unakimbiliaga wapi? Na wakati unaona rafiki, kwa sababu kuna baadhi ya marafiki waga wanasaidia mtu, unakutenda kwa rafiki ama kuna mtu ambaye unazoeana naye, yani anakusaidia kivile, wewe unakimbiliaga kwa nani kwa mfano?
Okay, naweza kimbilia kwa rafiki lakini ingine roho itakataa.
Sasa unafanyaga aje?
Tena kwa ndugu tu ananisaidia.
Okay. Kwa hiyo unaamini ndugu 100%?
Ya, naamini ndugu uko rafiki.
Okay, vizuri sana. Umeishi miaka mingapi kwa Sweden?
Sio naishi miaka 4.
Miaka 4. Okay, vizuri sana. Lugha, we na lugha inaendeleaje? Lugha ya Sweden.
Lugha Sweden ni sawa, lakini tunapambana tu na maisha. Yeah.
Okay. Hivi dada, sikuja sasa nataka nikuulize.
Mimi nazoeana na
Kwa nini hapa kwetu Sweden wasanii hawaendelei?
hapa kwetu Sweden kama wasanii hawaendelee, wana maneno sana.
Wana maneno sana. Kama maneno gani?
Wanapenda vile vitu vya kushindishana sana. Kila mtu anajipandisha juu sana.